Walikuwa wanafuata Yesu. Wewe unafikiria walifuata Yesu miaka ngapi? Kwani hakuna watu hawakugonjeka? Si kuna watu waligonjeka? Hakuna watu hawakuanguka wakapata damu? Walitaja hiyo mambo. So tukitaka huduma yetu ibadilike, tuache kuzima young generation kwa kuwashusha. Umegonjeka, hiyo ni yako na Mungu wako. Ukifika mahali kama hapa, onyesha vijana kama hawa imani, waambie Yesu wangu anatenda. Ukimwamini atakuokoa, ukimwamini atakupa kazi. Yaani wakikuja hapa wanajazwa na roho ya tumaini, wakirudi nyumbani wanasema, ah, hiyo kanisa kuna Mungu, maana tumekuta wazee ambao wako na ujasiri, maana tumekuta wamama ambao wako na furaha. Lakini wakiingia hapa wanapata we mwenyewe wewe bwana wako nerana mula. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mundu mbore mbwe wewe onyesha imani yako. Salimia mtu mwambie onyesha imani yako.
Wewe onyesha imani yako. Onyesha imani.
Bwana Yesu asifiwe. Hii imani tumefika, tunaelekea mahali ya kuacha hii kitu. Tukuje tu tukae vile kuwabore mwenano baba bora bekhalengeyo barashughulika. Hata yenyanga chicha becha khwikhale yine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nukurekesia imani ambayo ilinde ujasiri nde msimamo hii young generation, tutakosa mtu tutaachia hii kanisa. Yaani itakuwa kanisa ya kifamilia. Mbwe nani uno naseka na yekesia mwanae. Mwanae hapana, yenyekhana wekesie imani hiyo. Mpaka wale marafiki, majirani kama hawa wakikuja wametoka kwa ulevi, wanakuta imani ya ujasiri, hawataki tena kwenda kutoa loku, wanakuja wanatoa loku kwa Yesu Kristo. Badala waende wagombane kwa njia wakisema merecha magaropoti, wanakuja kusema Yesu otelena. Yani lukendo lomwikulu lwa hangalala nabulira sindu kesho nasoboka emirongo mulosi niyengire mukanisa nabere ndi shida nirulayo, nabere nde magonjwa nikarulayo, nabere nde kuhangaika nibirulayo. Yani imani kama hiyo ndio tunataka tuendeleze kwa hii madhabahu, na Yesu atafanya mambo makubwa. Kama unaamini sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo imani ndio itasaidia watoto wadogo. Mimi nikiwa mdogo, kuna siku huyu mama alikuja na alienda akaombewa myafu, na akakuja akaombewa na akapewa vitu zingine, akaambiwa hii sijui ukilala weka mbele ya kichwa, sijui panda kwa mlango. Si mimi nakumbuka kitambo, akaambia huyu mzee pale, mzee alimkataza akamwambia hii mikono ilikwisha kubarikiwa, haiwezi kupanda chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua au waombezi wako akikuombea anakupea eti beba hii kitambaa. Pia wanaamini imani yao. Lakini sisi tunaamini nani? Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. So imani kama hiyo haikuwahi nitoka kwa akili yangu. Nikasema huyu mzee ni mzee wa aina gani kama huyu ambaye anaamini jina la Yesu mpaka hawezi fanya vitu kama hivi. Nikasema kama kuna Mungu ninayetaka kumtumikia wa kwanza, na ni Mungu wa mzee Sebastian. Na nimeanza polepole kulea misingi ya imani mpaka mahali nimefika, naona Mungu wa mzee Sebastian anafanya kazi. Na huyo Mungu ndiye ambaye ataweza kukubariki leo.